Hakuna neno gumu machoni pake Mungu.
Maana yale yote
Yaliyoshindikana kwetu kwake yawezekana.
hakuna neno, maana yale yote
Hakuna neno gumu machoni pake Mungu. Yaliyoshindikana kwetu kwake yawezekana.
hakuna neno gumu machoni pa Mungu, maana yeye Mungu ni wa uweza.
Hakuna neno gumu machoni pake Mungu. Yaliyoshindikana kwetu kwake yawezekana.
Hakuna, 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 maana yale yote oh.
Hakuna neno gumu machoni pake Mungu. Yaliyoshindikana kwetu kwake yawezekana.
Aliwalisha watu waume wapata 5,000, mikate mitano na samaki wawili. Aliwalisha watu waume wapata 5,000, mikate mitano na samaki wawili. Je, ni nini kitakachomshinda Mungu wetu?
Hakuna jambo litakalomshinda Mungu wetu.
Je, ni nini asiloweza huyu Mungu wetu?
Hakuna jambo asiloliweza Mungu wetu.
Je, ni nini kitakachomshinda Mungu wetu?
Hakuna jambo litakalomshinda Mungu wetu.
Tena ni nini asiloweza huyu Mungu wetu?
Hakuna jambo asiloliweza Mungu wetu.
Tunaye, sisi tunaye, tunaye, mtetezi wetu tunaye, tunaye, anayetulinda tunaye, tunaye, wamama tunaye, tunaye, kanisa tunaye, tunaye, jemedari tunaye, tunaye, yeye tunaye, tunaye. Aliyeigawa bahari ya Shamu, Israeli wakavuka. Huyu ni Mungu asiyeshindwa, akatuliza mawimbi baharini, bahari ikawa shwari. Huyu ni Mungu asiyeshindwa, aliyeigawa bahari ya Shamu, Israeli wakavuka. Huyu ni Mungu asiyeshindwa, akatuliza mawimbi baharini, bahari ikawa shwari. Yeah. Huyu ni Mungu asiyeshindwa, tunaye, tunaye, sisi tunaye, tunaye, mtetezi wetu tunaye, tunaye, anayetulinda tunaye, tunaye, wamama tunaye, tunaye,
Kukosana na Mungu wetu. Majaribu isiwe chanzo cha kukosana na Mungu wetu.
Twamkumbuka Danieli, majaribu aliyopitia, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Twamkumbuka Danieli, majaribu aliyopitia, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Kwa pamoja tuungane, tushikamane, tuyashinde majaribu.
Kwa pamoja,
Kwa pamoja tuungane, tushikamane, tuyashinde majaribu.
Kanisa kwa
Kwa pamoja tuungane, tushikamane, tuyashinde majaribu.
Kwa pamoja,
Kwa pamoja tuungane, tushikamane, tuyashinde majaribu.
Wa baba shikamaneni, oh Mungu yupo pamoja nanyi. Wa mama shikamaneni, oh Mungu yupo pamoja nanyi. Watumishi shikamaneni, oh Mungu yupo pamoja nanyi. Kanisa tushikamaneni, oh Mungu yupo pamoja nasi.
Kwa pamoja,
Kwa pamoja tuungane, tushikamane, tuyashinde majaribu.
Kwa pamoja,
Kwa pamoja tuungane, tushikamane, tuyashinde majaribu.
Kanisa kwa
Kwa pamoja tuungane, tushikamane, tuyashinde majaribu.
Kwa pamoja,
Kwa pamoja tuungane, tushikamane, tuyashinde majaribu.
watu wote
Ale tupendane, tupendane, tupendane. Ale tupendane, tupendane, tupendane. Ale wa baba tupendane, wa mama tupendane, ale kanisa tupendane, watumishi tupendane, ale wa baba tupendane, wa mama tupendane, ale kanisa tupendane, watumishi tupendane, ale tupendane, tupendane, tupendane. Ale tupendane, tupendane, tupendane. Ale wa baba tupendane, wa mama tupendane, ale kanisa tupendane, watumishi tupendane, ale wa baba tupendane, wa mama tupendane, ale kanisa tupendane, watumishi tupendane.
Tupendane, tuwe na umoja, Mungu yupo. Watu wote tupendane, tuwe na Mungu yupo. Wanakwaya tupendane, tunapopendana tunapata amani ndani ya kanisa. Watumishi Hallelujah.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu umemwandaa mchana wa leo. Tumia kama chombo chako kwa utukufu wako. Mwaga mafuta yako Yesu, jaza nguvu zako Yesu, akafanya kwa utimilifu wako mtakatifu. Tunaliweka mikononi mwako kanisa lako, watoto wako. Roho wako Mtakatifu afunike mahala hapa. Uwepo wako Bwana angaze mahala hapa. Kutana ya mioyo yetu, ukaachilie toba ya kweli Yesu, ukaachilie baraka zako Yesu, ukaachilie uponyaji wako Yesu, wokovu wako wa kweli, na ukajulikane mchana huu wa leo. Asante Bwana Yesu, asante Baba mwaminifu, asante Roho Mtakatifu. Tunanyamazisha kila madhabahu kinyume na mapenzi yako. Tunalinua jina lako pekee unayestahili. Tunalinua jina lako pekee uliye mshindi. Tunalinua jina lako pekee mwenye nguvu. Tamalaki Yesu kitenda, tamalaki Yesu kitenda, tamalaki Bwana ukifanya. Ni nani kama wewe Yesu? Hayupo wa kulinganisha na wewe. Asante Bwana, lihurumie kanisa lako, nasi tu tayari kupokea kwa utukufu wa jina lako lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uwezo uwezao kutenda. Asante Roho Mtakatifu. Yesu, tunakuhimidi wewe, tunakutukuza Bwana. Asante Yesu.
Nani
Basi tushangilie Yesu kwa makofi.
maana sana, usisahau msamaha. Haleluya! Usisahau kutubu mbele za Bwana. Wewe unayenisikia, unayenifuatilia, ukiwa hospitalini, ukiwa gerezani, sikia sasa, upo msamaha. Bwana Mungu anatoa msamaha kwa njia ya Yesu Kristo. Na msamaha ni pumziko, utasikia kupumzika. Ukikataa kutubu, ukikataa kuomba msamaha mbele za Mungu, utalemewa, utakuwa na hofu, utakuwa mtu wa kuogopa, utakuwa mtu wa kulaumu wengine. Lakini ukipokea msamaha unapata raha. Yesu anasema, jitwikeni nira yangu, kwa kuwa nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini kabisa, ni laini kabisa mzigo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kutubu na kupokea utakatifu kupitia damu ya Yesu. Katika Luka 24:46 mpaka 47 utapata maneno hayo kwamba Mungu amemweka Yesu kuwa mpatanishi ambaye alimwaga damu, ambaye sasa kwa damu yake inatuosha, inatutakasa, inaondoa dhambi hata zikiwa nyekundu, dhambi hata zikiwa kubwa sana, magunia na magunia ya dhambi, mapipa na mapipa ya dhambi yatashushwa kwa damu ya Yesu, yataondolewa na huyo mtu atakuwa huru, ama wewe utakuwa huru. Amini tu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia tunasoma habari ya mtu fulani ambaye alitumwa na Mungu. Huyu anaitwa Nabii Yona. Yona alitumwa na Mungu kwenda katika nchi ya Ninawi apeleke neno la Mungu, maana Mungu hakutaka kuwaangamiza, alikuwa amesema kwamba nitawateketeza, lakini akawapa nafasi ya mwisho hawa watu wa Ninawi. Tusome Yona 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Karibu msomaji, usome sura hiyo.
Ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Yona 3 kuanzia mstari wa kwanza na 9 imeandikwa, neno la Bwana likamujia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe?
Asante sana. Huu ni mfano mzuri sana, ni nchi nzima ama mji mzima. Huu mji ulikuwa tayari umebaki na siku 40 tu uteketezwe na Mungu, lakini Mungu alitaka kupeleka ushuhuda kwamba hawaonei, anataka kuwateketeza kihalali tu. Kwa hiyo akatumwa nabii Yona bini Amitai. Sasa huyu Yona alikuwa ni mtu ambaye wa nabii kutoka kaskazini, ile Israeli ya kaskazini baada ya kutengana na ile ya kusini inayoitwa Yuda, kule juu kaskazini Israeli, kule kwa mfalme Yeroboamu. Kwa hiyo Yona alitoka huko. Sasa Mungu akamtuma kwamba nenda katika nchi ya Ninawi ukahubiri. Na kwa kihistoria hawa watu wa Ninawi au watu wa Ashuru ni maadui wa Waisraeli, hawakuwa wanaenda vizuri, walikuwa wanachukiana. Sasa Mungu amemtuma Yona kwa watu ambao wanachukiana nao. Na Yona ujua alipata mtihani, hakutoroka tu hivi hivi, kulikuwa na maswali katika maisha yake. Anasema sasa wakiniona mimi Myahudi wakati hawa ni maadui zetu, si ndio tu wananiua tu, si watanikamata tu, kwa sababu hatupatani nao, hatuelewani, tumewahi kupigana vita na hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa akifikiria ni kama najipeleka kuuawa katika nchi ya hawa wa Ashuru au wa Ninawi, mji mkubwa. Kwa hiyo alikuwa anaona kama najipeleka kwenda kuuawa. Kwa hiyo Yona badala ya kwenda moja kwa moja katika nchi ya Ninawi, yeye akakata tiketi kwenda Tarshishi, kwenda kwingine ili kukwepa wito wa Mungu. Lakini Biblia inafundisha sana, unaweza ukasoma kitabu hiki, ni kifupi, kina sura 4 tu, unaweza kukisoma hata leo ukakimaliza. Kwa hiyo Yona alipoingia kwenye merikebu ya kwenda Tarshishi, kukawa na misukosuko katika merikebu hiyo na upepo mkubwa. Biblia inasema Mungu akatuma upepo mkubwa ili Yona lazima aende Ninawi kwenda kuhubiri. Haleluya! Na mpaka ikafikia watu wanatupa mizigo, watu wanafikiri kuna nini. Na ilipofika Yona alikuwa amelala chini kabisa, chini ya shetri, amelala chini. Wakamwamsha, wewe vipi umelala tu, huoni shida inayotupata? Baadaye Yona naye akaamka, na sasa zikapigwa kura, ni nani anayesababisha hii dhuruba, anayeleta mateso, anayeleta shida katika safari yetu? Yona kura ikamwendea yeye, na akasema, alikuwa laini sana, unajua ni mtu wa Mungu, lakini amepotoka tu kwa kiasi fulani. Akasema nitupeni tu, na hata hii meli au merikebu itatulia, nitupeni tu katika bahari. Akasema sasa damu yako nitupeni tu, maana aliwasimulia kwamba yeye ni mtu wa Mungu, yuamcha Bwana.
Na waliogopa sana wakikumbuka ile damu ya mtu kumdumbukiza baharini. Lakini Biblia inasema Mungu alituma nyangumi. Haleluya! Na ukisoma Mungu alivyo mkuu, tumeimba pia, yeye alizungumza na nyangumi, wanamtupa tu, nyangumi anampokea tayari ndani ya kanwa, akamchukua tumboni. Na Mungu ni Mungu tu. Fikiria mtu anaingia kwenye tumbo la nyangumi, na yeye Yona yeye mwenyewe akawa anaomba mle tumboni. Na wewe jiulize, hewa safi alipata wapi? Jibu ni dogo tu, alipata kutoka kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Siku tatu ndani ya tumbo la nyangumi mwanaume anapumua, na Biblia inasema akawa anatubu, anaomba toba mle ndani, na Mungu akasema na nyangumi tena, na yeye nyangumi akampeleka kule kule Ninawi, akaenda akamtapika. Haleluya! Na mwanaume alikuwa amenyoka sasa kupeleka habari kwa Waninawi, na mji wa Ninawi ulikuwa wa kutembea kwa miguu siku tatu, lakini mwanaume alihubiri mahubiri ya mwendo kasi. Mwambie jirani, mwendo kasi. Haleluya! Alihubiri mahubiri ya mwendo kasi, yaani huko anakimbia. Baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Hakuwa anarudia rudia mahubiri, ni hubiri moja na kwenda sehemu nyingine. Baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Haleluya! Biblia imesema, tumesomewa, watu wakamsadiki Mungu, wakafunga na kuomba, wakatoa nguo nzuri, wakavaa magunia, hata wanyama wakavikwa magunia, hawakula, hawakutolewa. Hata mfalume akaacha kiti cha enzi, ikawa toba ya kitaifa, kutubu kitaifa. Wakamwomba Mungu, wakamlilia Mungu watu wa Ninawi. Na Yesu alihubiri habari za Ninawi, akasema siku ya mwisho watu wa Ninawi watasimama, wataihukumu Israeli. Yesu alihubiri mambo haya ya Ninawi kwa sababu ni ya ukweli, ya kisawasawa, ni ya kikweli, maana walitubu wakamsadiki Mungu. Mji wa Ninawi ulikuwa mkubwa, lakini Yona aliuhubiri siku moja tu. Mji wa Ninawi ulikuwa na zaidi ya watu 120,000. Ni wengi kwa wakati ule, watu 120,000 ni wengi sana. Watu wa Ninawi walimwamini Mungu, wakatangaza kufunga. Watu wote waliamini kwamba wasipotubu wataangamia. Walifunga na kuvaa magunia kama ishara ya unyenyekevu wao kwa nje, ili kuonyesha wanatubu. Walikataa hata kuvaa nguo nzuri, wakavaa magunia, wakavaa hovyo hovyo, wakajigaragaza. Wanatubu, wanamrudia Mungu na wanamwomba Mungu wao ili awasamehe. Mungu aliwasamehe watu wa Ninawi. Mungu hapendi mtu yoyote aangamie, bali kila mtu afikirie toba. Katika Petro wa kwanza 3:9 utakuta maneno hayo. Kwa hiyo Mungu anataka kila mmoja afikirie toba. Mungu hafurahii kufa kwa mtu mwenye dhambi duniani kote. Mungu anawapenda watu wote na ameweka nafasi inayoitwa kutubu. Hii ni nafasi ya wanadamu wote. Ukiipoteza nafasi hiyo, ama dunia ikidharau kutubu, ikajali mambo mengine tu, basi dunia itapotea, kwa sababu hakuna njia ya kupatana na Mungu isipokuwa katika kutubu kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini hata kutubu pia kunaleta uponyaji. Mtu akitubu na nguvu ya Mungu ni rahisi kuingia, huyo mtu akaponywa. Na Biblia inazungumza juu ya mfalme Hezekieli katika Isaya 38. Hezekieli aliugua akawa katika hatari ya kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi akatumwa na Mungu kwenda kuongea naye, akamwambia, tengeneza nyumba yako, kama sivyo utakufa. Na Isaya akageuka ukutani akalia sana sana, na Mungu akasikia toba ya nabii ya Hezekia. Akasikia Mungu akamwongeza miaka 15 zaidi. Haleluya! Kwa hiyo kutubu tusidharau. Kila mtu aelewe kutubu kwamba ni kwa muhimu kwa mwanadamu, maadamu yu hai, maadamu upo, na hakuna kutubu baada ya kufa. Mtu ambaye amechelewa kutubu na amekufa hawezi kutubu kuzimu. Kumbuka yule tajiri kwa wakati wa Lazaro alijaribu kutafuta msaada wa kutubu, anasema naomba, naomba. Aliambiwa wewe, haiwezekani, wewe duniani ulifanya hivi na hivi, ungelifanya duniani, ungelitubu na kuamini duniani. Tushike sana kutubu ni muhimu, na hubiri kutubu. Haleluya! Mwambie jirani, hubiri watu watubu. Haleluya! Imbeni nyimbo watu watubu. Hii ni muhimu. Kwenda kanisani ama kuwa dini fulani bila kutubu haisaidii kitu chochote. Huwezi ukashinda, huwezi ukatoboa au ukapenya kwenda mbinguni bila kutubu. Ni muhimu kwenda tu kwamba mimi na dini fulani au mimi na dhehebu fulani, halafu unafikiri utaenda mbinguni na mizigo yako, na kwa sababu una dini fulani basi Mungu atakutambua kwa dini fulani. Hapana, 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 hapana. Mungu atakutambua kwa kutubu, kwa kumwamini Yesu, na damu ya Yesu ikuoshe leo, ikuoshe ndugu yangu, ikuoshe mama, ikuoshe baba, ikuoshe msomi, ikuoshe ofisa. Utakuwa na furaha na amani. Ni neno ambalo watu tunalichukia sana, tunaona ni kama ni hali ya kudhalilishwa. Labda mtu akiambiwa tubu ni kama kudhalilika, lakini ndio kupona, ndio kupona kwetu. Haleluya! Mwambie jirani, ndio kupona kwetu. Haleluya! Ni sharti tutubu, ni sharti tunyenyekee, tumwonyeshe Mungu tunampenda, tumkubali Mwokozi aliyetumwa ulimwenguni. Jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Na unaona sasa, kwa hiyo Mungu aliwasamehe watu wa Ninawi. Mungu hapendi kabisa mtu yeyote aangamie, bali kila mtu afikirie toba. Na pia kulikuwa na mtu mmoja jina lake aliitwa Yohana, lakini angeitwa Yohana mwana wa Zakaria, lakini anaitwa Yohana Mbatizaji kwa sababu ya kazi yake madhubuti. Huyu naye alitokea, na alipotokea akihubiri nyikani, huyu Yohana naye alihubiri. Hebu tusome Marko 1 mstari wa 4 mpaka wa 8. Tusome habari za huyu Yohana Mbatizaji.
Marko 1 mstari wa 4 na 8 imeandikwa, Yohana alitokea akabatizwa nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba uletao ondoleo ya dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipa wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza idamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Asante sana. Yohana Mbatizaji anasimama katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo anasimama katikati. Na sasa yeye anamtangulia Yesu kama mtengeneza njia. Na yeye Yohana alizaliwa na watu ambao wa ukoo wa ukuhani. Na sasa badala ya kukaa kwenye nyumba nzuri kula mikate na blubendi na divai na nini, yeye alienda msituni, kaenda nyikani akahubiri. Badala ya kuvaa nguo nzuri za hariri, za zambarau na nguo safi, yeye alivaa nguo za ngozi ya ngamia na mkanda. Badala ya kula mikate, ya alikula nzige na asali ya mwitu. Lakini alikuwa na ujumbe. Biblia inasema alibatizwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Kwa Kwa hiyo alitoka akiwa amejaa nguvu za Mungu, akiwa ametumwa na Mungu, na akahubiri na akasema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, palipoinuka pashushwe, na paliposhuka painuke, palipopaluza palainishwe. Haleluya! Akasema na kila wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Na alitokea akibatiza nyikani, alihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea watu wote wa nchi yote ya Uyahudi na Yerusalemu, wakabatizwa katika mto wa Yordani wakiziungama dhambi zao. Na aliona watu mpaka Mafarisayo walimwendea, mpaka Masadukayo, watu mbalimbali, askari wakamwendea, na wengine waliuliza maswali, tufanye nini? Na alijibu. Na walimuuliza, wewe ni Masihi? Akasema, mimi sio Masihi, lakini mimi ni sauti ya mtu aliye au aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi. Mimi sistahili hata kufungua gidamu za viatu vyake. Mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na Yohana alizungumza sana, akasema pia, tazama sasa, nani amewaambia kuikimbia ghadhabu? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Haleluya! Matendo yenu yafuatane na toba yenu. Ukitubu, badilika, achana na uovu. Haleluya! Yohana akasema kweli kabisa, shoka liko shinani kwa miti isiyozaa matunda. Shoka liko shinani, maana yake watu wataangamia. Shoka liko shinani. Kwa hiyo Yohana alihubiri sana, ajaye nyuma yangu ni mkuu, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tubuni. Haleluya, tubuni. Na akawabatiza katika mto Yordani kwa ishara ya nje kwamba wamebadilika, kwamba wamegeuka. Tutubu jamani, tubuni watu wote, tubuni, hubirini watu watubu. Haleluya! Dini hazitoshi, kabila hazitoshi, hali za maisha yetu hayatoshi kutupeleka mbinguni. Lakini watu wakitubu na kumwamini Yesu, damu ya Yesu itasafisha mioyo yao, wataingia katika njia nzuri ya kwenda mbinguni. Haijalishi hali yako ulionayo, haijalishi dini ulionayo, haijalishi elimu ulionayo, lakini Mungu anawataka watu wote watubu, wanaume na wanawake, walio hapa karibu na walio mbali. Tubuni, tubuni, tubuni. Mwanzo wa injili ya Yesu Kristo, naye alihubiri akasema, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wanafunzi wa Yesu walihubiri, tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya! Ni muhimu mno, hubirini toba, hubirini watu watubu. Haleluya! Watu wasipotubu, hata wangelikuwa na dini kubwa sana, dini za ustaarabu mzuri, bila kutubu na kuokoka wataangamia vile vile. Tusifichane, tusipakane mafuta. Dini zipo na zitaendelea. Dini zilikuwepo wakati wa Yohana, lakini watu walikuja mpaka Yohana akashangaa, nani aliyewaonya ninyi wa uzao wa nyoka kuikimbia ghadhabu ya Mungu? Basi zaeni matunda yaletayo toba. Kama mtakataa, Mungu ana uwezo wa kumpa kubadilisha hata mawe kuwa watoto wa Ibrahimu. Haleluya, haleluya! Ili kuunganishwa na Mungu, jambo la muhimu ni kutubu. Dhambi zinawatenga ama zinakutenga na Mungu. Hata Bwana wetu Yesu Kristo, mwanzo wa huduma yake alihubiri, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Leo nahubiri, tubuni watu wa Mungu, tubuni Tanzania, tubuni Afrika Mashariki, tubuni Afrika. Haleluya! Tubuni ulimwengu mzima. Haleluya! Kwa kumwamini Yesu Kristo. Yaani ukitubu unakuwa mtu mzuri, unakuwa mtu wa Mungu, unakuwa mtu laini, unakuwa na moyo safi, huna mzigo tena, mzigo wako unatwaliwa, unaondolewa. Tubuni basi muiamini Injili. Haleluya!
Na mimi nasema tubuni, Yesu yu karibu kurudi. Haleluya! Tubuni, Yesu anarudi upesi. Tanzania tubuni, Yesu yuwaja upesi. Afrika tubuni, Yesu yuwaja hima. Haleluya! Ulimwengu mzima na utubu, watu na watubu, watu aina mbalimbali na watubu. Bwana anawaita, iko nafasi kwa Yesu, ingalipo nafasi, ingalipo nafasi ya kuokoka, ingalipo nafasi ya kupona, ingalipo nafasi ya kusimama tena. Yawezekana umeanguka ama unaanguka anguka tu, kila ukisimama unaanguka. Tubu sasa, njoo kwa Yesu. Bwana atakusimamisha, Bwana atakuimarisha, Bwana atakujaza Roho Mtakatifu. Maisha yako hayatakuwa vile tena, yatabadilika. Mawazo yako pia ya kidhambi dhambi Bwana atayaondoa, ataweka mawazo ya kimungu Mungu, mawazo ya kiushindi ushindi, mawazo ya kiroho Mtakatifu. Haleluya! Utapata mawazo mapya ya kusonga mbele, mawazo ya kushinda, mawazo ya utakatifu. Utamtumikia Mungu katika utakatifu na weupe wa moyo. Haleluya, haleluya! Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Praise and worship, njoni mbele. Kama unahitaji kutengeneza njia, hata wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, unapenda kumwamini Yesu, fuatana nasi sasa. Simama hapo ulipo, ufuatane na sisi. Ambaye unapenda kuponywa, Yesu anapenda kukuponya, ingalipo nafasi. Simama kwa miguu yako dakika chache. Haleluya! Tutaimba. Tunapoimba, ikiwa unahitaji msamaha, unahitaji nguvu, unahitaji kuokoka, unahitaji kupewa amani pia. Unajua amani ni furaha sana. Nchi yetu tunajivunia amani. Ni kweli amani ni nzuri, lakini iko amani ya moyoni ya mtu binafsi, yako binafsi. Ukiipoteza, hata kama nchi yetu ina amani, wewe ukipoteza amani utabaki na uchungu, utabaki na huzuni, wakati nchi yetu ya Tanzania ni ya amani, wakati kanisa ni la amani, wewe utakuwa mtu wa majuto. Njoo mbele, Bwana atafanya kitu leo. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Karibu waimbaji, tunapo sifu, tunapomwabudu Mungu, njoo mbele, karibu tu. Unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji kutembea katika ushindi, njoo mbele. Haleluya! Uliteleza, njoo mbele, Yesu akusimamishe. Njoo tu, unaumwa, njoo mbele, usiogope. Hii ni hali ya kawaida, tuko duniani, kuna kuteleza, kuna kupotea. Njoo mbele. Haleluya, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu. Njoo mbele, njoo, usiogope, njoo Yesu akusaidie. Haleluya, kwa damu ya Yesu. Haleluya, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu. Haleluya, asante Yesu. Haleluya, sante Yesu, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu, sante Yesu. Njoo mbele, mwenye shida mbalimbali, uliye mgonjwa, unapenda utakaso, unapenda nguvu za Mungu, unapenda msamaha wa Bwana ukukute, unapenda kuzungumza na Yesu. Haleluya, njoo mbele, usiogope mtu wa Mungu. Sauti ya mtu aliye nyikani, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu amekaribia. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Sante Yesu. Njoo mbele, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza moyo wako. Haleluya, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Haleluya, sante Yesu, sante Yesu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, weka mikono juu yao.
Baba, katika jina la Yesu tunawaleta watu wako mikononi mwako, wasamehe Bwana, watakase, wape nguvu mpya, wainue Yesu, watakase, kutana na maisha yao Yesu, gusa mioyo yao, takasa mama huyu, mjaze nguvu za Roho Mtakatifu. Sante Yesu, katika jina la Yesu, gusa binti huyu Yesu, mjaze Roho Mtakatifu. Yesu mwinue, Yesu mshindie, Yesu mpake mafuta yako ya ushindi kwa jina la Yesu. Tembea kwa binti huyu, mtumishi wako Bwana, mhurumie Yesu, mguse tena. Haleluya! Sante Yesu kwa binti huyu, msamehe Bwana, umtakase, muoshe Yesu binti yetu. Yesu mweke huru katika jina la Yesu.